Mimi binafsi naiamini timu yangu ya Simba. Naiamini kwa maana tuna wachezaji wenye quality ambayo wana uwezo wa kucheza kombe la shirikisho na kupambana na opponents yoyote katika kombe lile. Lakini pia imejidhihirisha wazi na tumeona, watu wote tumeona kwamba kocha Fadlu ni kocha mwenye mbinu na mipango thabiti. Rotation yake ya wachezaji kwenye timu unaiona, lakini mbinu zake, tumekuwa tukicheza mechi za nyumbani tunapata ushindi wa magoli mengi, ambapo wachezaji wetu wa safu ya kiungo na ushambuliaji unawaona wazi ni watu waliopikwa ili kwenda kutupa fulawa na Simba. Kwa kweli kocha anatutia moyo na hilo ndo sababu tunasema ushindi tunao.
Mtani wako jana ameanza vibaya, kapoteza kwa 2-0 hapa hapa nyumbani kwenye uwanja huo ambao unakwenda kuutumia.
Ndio. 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 Ndio.
Haikupi hofu leo kuingia uwanjani pengine na mashaka kadhaa?
Haiwezi kunipa hofu kwa sababu Simba unavyoiona, wanasema wenyewe Simba inapofika michuano ya kimataifa inakuwa kama mbogo. Simba yule anakuwa kama mfalme wa mwituni kweli. Ni zaidi tunavyokuwa kwenye ligi. Sasa hivi morali yetu iko juu, tunaongoza ligi, tunafanya vizuri kwenye mechi za nyumbani, inapelekea sasa ile morali tuliokuwa nayo kwenye ligi ukichanganya na uzoefu tuliokuwa nao kwenye michuano ya kimataifa, hakika inanipa sababu kuamini kwamba leo tunaenda kufanya vizuri sana.
Kwa tathmini tu kidogo, pengine Bravos atakula ngapi?
Ni mpira, ni timu nzuri kwa sababu mpaka inashiriki shirikisho, maana yake nao ni timu nzuri, ni mwakilishi wa nchi yake. Lakini watambue wazi, Simba anapokuwa kwenye michuano ya Afrika ni timu bora muda wote na inajidhihirisha. Vigogo wengi wakiwa taifa na kufa, si kwa sababu gani? Kwa sababu Simba kwenye michuano ile tunakuwa watu wengine.
Shukrani sana.